Kwa washirika wenzao wakawapasha habari, mistari ambayo nimesoma kuanzia 23, wakawapasha habari ya mambo yaliyotokea kwamba wametishwa wasiendelee kuhubiri habari za Yesu. Ninapenda hili kanisa, nalipenda hili kanisa. Maandiko yanasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Hii ni roho nzuri ya maombi. Wamesikia kwamba mitume wametishwa, mitume wamezuiliwa wasihubiri habari za Yesu. Badala waliposikia, unajua leo ingekuwa rahisi ukasikia kiongozi amepata matatizo akimhubiri Yesu, ni rahisi kuanza kutoa lawama kwamba pale hakutumia utaratibu. Kwa nini ahubiri kwenye hekalu la watu? Kwa nini asingesubiri ahubirie huko nje? Kwa nini wamehubiri kwenye hekalu la watu? Acha wakamatwe, wamekosa hekima. Leo ni rahisi washirika kusema hivyo kwa mchungaji wao, kwa kiongozi wao. Lakini hao jamaa waliposikia wakasema potelea mbali, iwe Petro na Yohana wamekosea au hawajakosea, wajibu wetu hapa ni kuwaombea. Haleluya, ni kuwaombea. Jina la Yesu ibarikiwe. Maandiko yanasema wakampazia Mungu sauti zao tena kwa moyo mmoja. Maana yake hapakuwa na hila, hapakuwa na kinyongo, hapakuwa na matengano ndani yao. Wakampazia Mungu sauti zao. Napenda waliposikia. Hebu sema waliposikia. Sema kwa sauti, waliposikia. Sema tena, waliposikia. Jambo la kwanza wakampazia Mungu nini? Sauti. Jambo la kwanza hawakufikiria okay, wamekamatwa, tutafute mawakili wa kuwatetea. Jambo la kwanza hawakuwaza mawakili. Okay, wamekamatwa, tutafute pesa ya kwenda kuwatoa, tutafute pesa ya kwenda kuambia makuhani wasiendelee kuwatesa. Hawakufikiria hayo. Waliposikia, jambo la kwanza maombi. Hebu sema maombi. Sema tena maombi. Nguvu ya maombi. Niko hapa asubuhi ya leo nikuambie, lolote utakalosikia katika maisha yako, hata kama ni baya kuliko yote duniani, kabla hujawaza nguvu ya pesa zako, kabla hujawaza nguvu ya elimu yako, kabla hujawaza nguvu ya ukoo wako, kabla hujawaza nguvu ya marafiki ulionao, jambo la kwanza, mpazie Mungu sauti kwa nia moja. Jambo la kwanza, maombi. Hebu sema maombi. Sema maombi. Hata kama ni usiku wa nane, wa manane, kama mtoto kameshikwa na degedege, usiamke haraka haraka ukachukua simu ukasema nitafute namba ya daktari wangu, daktari wangu bingwa, uanze kusearch, ule muda wa kusearch namba kama ukiamka, ulipoona, uliposikia, mpazie Mungu sauti kwanza. Namba ya simu baadaye, namba ya simu baadaye. Aya. Umetishiwa kazini, umepewa barua kwamba utapunguzwa kazi au utafukuzwa kazi. Usianze kuwaza. Jambo la kwanza kutafuta mawakili wa kukusaidia. Baada ya kusoma barua, jambo la kwanza mpazie Mungu sauti yako. Jambo la kwanza maombi. Umeenda hospitalini, wamekupima, wamekuambia ugonjwa wako hauna dawa, wamekuambia wamekufa wengi na ugonjwa huu, na wamekuandikia kabisa hakuna dawa. Wakati unasoma yale maelezo, jambo la kwanza usiwaze India, usiwaze Marekani. Jambo la kwanza usiwaze Uingereza. Jambo la kwanza mpazie Mungu sauti yako. Mwambie Bwana, angalia matokeo haya, angalia majibu haya. Wamesema sitapona, lakini wewe unasema kwa kupigwa kwako nimepona, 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 nimepona. Haleluya jamani, haleluya. Umekutana na hatari katika maisha yako. Namba 1, mpazie Mungu sauti yako. Are we together? Are we together? Msiseme amina. Nikisema are we together, amesema yes of course. Are we together? Hiyo inaendana na nyie. Mnasema amina amina. Are we together? Yes of course. Are we together?
Sio unakuwa kwa kinyonge. Hata kama shule hujaenda huko mtaani pia waambie yes of course. Wasikunyanyase.